Amani kwako mwanambwigu.
Na kwako pia.
Kimungu, hapa kijijini kwetu kuna ugeni umeingia. Kipindi nenda kisimani nimekutana na msichana. Baada ya kumuona mwili wangu ulisimka sana. Yule msichana anaonekana sio kawaida kabisa.
Kabla hujaja kuniambia hizo taarifa, ninazo. Hivyo basi talifanyia kazi. Unaweza ukaenda.
Binti, unaonekana wewe ni mgeni katika himaya hii. Unaweza kuniambia unatokea wapi? Maana nimekuta katika mazingira ya kutatanisha.
Ni kweli mama, mimi ni mgeni katika himaya. Nimetokea katika himaya ya Mukoko, na chanzo cha kuingia katika himaya hii ni kutokana na matatizo yaliyonikuta.
Matatizo gani?
Nilikuwa nakimbizwa na nyoka wawili wakubwa sana, na nyoka hao ndio walioniulia wazazi wangu. Baada ya kuona kifo cha wazazi wangu, nikaamua nikimbie katika ile himaya kwa ajili ya kuokoa maisha yangu na kuingia katika himaya ambayo siifahamu.
Pole sana binti yangu. Mimi nitakusaidia. Lakini katika himaya yetu kuna chifu na kuna mtu anajipa madaraka. Yaani huyo mtu ana roho ngumu sana. Akijua mimi nakuhifadhi hapa bila yeye kujua, atanifanya kitu kibaya sana. Yaani ana roho ngumu sana. Ila mimi binti yangu nitakusaidia.
Sawa mama, nashukuru sana.
Sawa binti yangu.
Vipi, umefanikiwa kumpata?
Hapana, sijafanikiwa kumpata, ila nimemkimbiza ameingia kwenye himaya ya Mbwigu.
Sawa, itabidi turudi kwa chifu wa himaya ya nyoka tukampe majibu, kisha turudi kumtafuta kwa wakati mwingine.
Sawa.
Mwakalinga,
Naam mkuu.
nimekuita hapa, kuna tatizo.
Tatizo gani tena hilo kimungu?
Inaonekana kwenye himaya hii kuna mgeni ameingia, na huyo binti aliyoingia ni hatari kwa upande wetu sisi, na tusipomdhibiti mapema tutaanguka. Hivyo basi, na kuamuru uende ukamtafute kila kona, kila nyumba, iwe nje iwe ndani. Ukimpata umlete hapa haraka iwezekanavyo.
Sawa kimungu, nimekuelewa, hilo limeisha.
Amani kwako mwana Mbwigu.
Na iwe kwenu pia. Hivi katika himaya hii hamjamuona binti yoyote yule mgeni?
Kusema ukweli sisi hatujamuona.
Na endapo ikigundulika kuwa mmemficha ndani, mtaingia katika matatizo makubwa sana. Lakini mkifanikiwa kumuona, katoeni taarifa haraka iwezekanavyo kwa kimungu.
Hivi ni mgeni gani aliyoingia katika himaya yetu hadi wachawi wanamhofia?
Inaonekana huu ugeni ulioingia katika himaya yetu sio mzuri kabisa. Ila tuache mambo haya, tufanye kazi zetu.
Amani iwe kwako Mwanambwigu.
Na kwenu pia. Ujumbe. Kuna binti mgeni ameingia katika himaya hii, mmemwona?
Hapana, tukumuona.
Ila endapo ikigundulika mmemficha sehemu yoyote, mtaingia kwenye matatizo makubwa sana. Tutawafyeka. Na hili sio ombi, ni lazima.
Hivi Pepeyu, tutaendelea kuishi maisha haya mpaka lini? Maisha ya kuonewa, tunakosa amani. Leo kimungu amejivisha madaraka na kujifanya kama mfalme, mpaka wanaimaya ya wana Mbwigu tunakosa amani kabisa. Na mfalme analijua na amekaa kimya tu, hafanyi chochote.
Bwana Zizo, Utawala mabavu anatuletea hapa kimungu. Hakuna mwanakijiji alipendezwa nao. Na yote haya anafanya kimungu, analingia uchawi wake. Na ndio maana hata mtabiri wetu ili swala alijua, alikalia kimya kwa kumwogopa kimungu. Ila mimi najua kwamba hakuna lenye mwanzo likakosa mwisho. Anatokea mkombozi wa himaya yetu. Tutaishi vizuri.
Amani kwenu Wanambwigu.
Amani kwenu Wanambwigu.
Na kwenu pia.
Mbona mnafaa sana wakati Wanambwigu wote wapo kwenye wasiwasi mkubwa sana juu ya ugeni ulioingia katika himaya yetu.
Ugeni?
Ndiyo. Kwa nini hamjasikia taarifa yote kuhusu binti mgeni aliyoingia katika himaya yetu?
Hapana, sisi hatujasikia chochote. Kwani taarifa hizi kawapa nani?
Mchawi Mwakalinga ametumwa na Kimungu kuja kumtafuta binti huyu.
Na inavyosemekana huyo binti sio mtu mzuri.
Amani kwako Mwanambwigu.
Na iwe kwako pia.
Mtabiri, kuna ujumbe. Kuna binti mgeni ameingia katika himaya hii. Na huyo binti anaposadikika sio mtu mzuri. Hivyo basi nimepewa maagizo kutoka kwa Kimungu nitafute himaya yote hii. Pia ndo nimekuja kwako hapa.
Unadhani mimi naweza nikamficha huyo binti?
Sina maana hiyo. Ila ni maagizo tu nimepewa kutoka kwa Kimungu. Nakamilisha maagizo yake.
Nenda kamwambia aliyekutuma. Huyo binti hapa hayupo.
Sawa, mimi naenda. Ila ikigundulika umemficha ndani, utaingia kwenye matatizo makubwa sana. Na sio ombi, hii ni lazima.